Chadema tuko kama familia, tunashirikiana. Kwa hiyo ndugu zetu wakiwa mbali wakipata tatizo wanatupigia tuliopo jirani tushiriki. Kama Mkristo wa Vwawa leo atazikwa na mchungaji wangu wa KKKT Boda Vince. Kwa hiyo hata Chadema tunashirikiana hivyo. Kama ndugu yetu amefia mbali, lakini tuliopo jirani lazima tumzike inavyotakiwa. Kwa hiyo sisi tutamzika kwenye sheria zote za Chadema kwa sababu ni imani aliyoichagua yeye akiwa hai. Alikuwa mwenyekiti wa kitongoji, amefanya kazi za Chadema kama wengine wanavyofanya kwenye vyama vingine. Kwa na sisi kama Chadema tutamzika kisheria kama Chadema inavyotakiwa kumzika. Nikushukuru kiongozi wangu kutoka Vwawa ambao umemleta kiongozi wetu, poleni na msiba. Lakini niwashukuru sana watu wote mliotoka Tunduma. Asanteni kwa upendo wenu, asanteni kwa umoja wenu, tunashukuru kwa kumleta kamanda wetu. Lakini kutoka Vwawa, lakini itoshe kusema asanteni watumishi wa Mungu mnaofanya kazi ya Mungu wakati wote. Iwe mvua, iwe jua, hamjaacha kutuzika pale tunapokufa tukiwa mikononi mwa Mungu. Na hiyo inatufundisha kwamba watu wengi tumjue Mungu. Kama unafanya siasa, fanya siasa, lakini huku unamjua Mungu. Ukiwa CCM lakini na Mungu awepo kwako. Ukiwa Chadema na Mungu awepo kwako. Ukiwa ACT na vyama vingine na Mungu awepo kwako. Lakini niseme kidogo kama mwenyekiti. Tulichobaki nacho akina mama na akina baba ambao tunaweza kuomba ni kuiombea nchi yetu. Leo tumeamka tunasikia kwenye mitandao na TV wanasema mafuta kutoka 2800 sasa hivi ni 3000 na ni pesa nyingi imeongezeka. Tafsiri yake uchumi wetu unaenda kuwa mgumu, nauli zetu zitapanda. Pikipiki ulipokuwa unatoa 1000 utatoa 2000. Gari kama ulikuwa unatoa 7000 utatoa 10,000. Maisha magumu yanakuja kwako mwananchi wa chini ambao una maisha magumu kama mimi. Sasa tusipoomba kwa ajili ya taifa, maisha yetu yataendelea kuwa magumu sana. Kwa maana hiyo, sio kuomba tu kwa ajili ya kupata vitu. Tufanye kazi, tuache kufanya vitu ambavyo sio vya msingi, tufanye vitu vya msingi, lakini huku tukimwambia Mungu, sema na Tanzania yetu ili uchumi wetu uwe mzuri. Serikali lazima itulie, ikae mahali pake. Lakini hatukuja hivi hivi. Lakini niseme wamama wote, wa baba, siasa sio dhambi wala sio ugomvi. Mimi na CCM ni ndugu, tunaishi pamoja, tunakula pamoja. Lakini leo wewe wa chini ukimwona wa Chadema unamuona kama adui. Mimi nakusemea wewe usiyejua kusema. Kwa hiyo hata sisi tunaosimama mbele zenu, mwe mnatuombea tu. Hii kazi ni utume. Tumejitolea, tunafungwa, tunatoka kwa ajili ya Watanzania, sio kwa ajili ya familia zetu. Kila mtu aliona mwezi wa 10 si mlikuwepo? Ilichagua chama. CCM hawakupigwa mabomu. Chadema hatukupigwa mabomu. Tumepoteza watoto wetu. Hatujui wengine hata makaburi yao yako wapi. Wanajua walikowazika, wanaojua kuzika. Lakini kila binadamu anatamani amzike ndugu yake kama tunavyoenda kumzika huyu. Wakwetu wengine hatujawaona walipozikwa. Lakini tarehe 29 ilikwenda kufanya kama ilipotendeka. Niwashukuru sana. Lakini pia hata waliopotea tarehe 29 tuwaombee, kwa sababu walikuwa ni ndugu zetu, watoto wetu, rafiki zetu. Tuwaombee ili waendelee kupumzika kwa amani.